Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fausikum wa nafsi al-mudhibata bitaqwallahi azza wa jalla, فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. صدق الله العظيم. أيها المؤمنون، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani shafii wetu, mtetezi wetu, kipenzi chetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa kwa pamoja katika siku hii adhim, siku ya Ijumaa, tukiwa tuko ndani ya Rabiul Anwar. Tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu Al-Firdaus Al-A'la, Allahumma amin. Ikhwata al-iman, sote tunafahamu na tunajua na tunaelewa kwamba tumo ndani ya Rabiul Awwal au Rabiul Anwar, mwezi ambao kwamba wulida al-huda falkainatu dhiya'u, amezaliwa bwana mtume wetu, kipenzi chetu, mtetezi wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amezaliwa katika mwezi huu wa Rabiul Awwal. Katika majio yake bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kutumizwa, kuletwa katika umma wetu huu, ilipita hali fulani katika jamii, hali isiyokuwa nzuri. Fabaatha Allahu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam fi ummatin jahiliya, Allah akamtumiliza mtume wake katika umma ambao kwamba ulikuwa umebubikwa na mambo ya kijahili. Mwanamke anadharauliwa, watoto wa kike wanafukiwa wakiwa wazima wazima. Istahkamat bihim, walikuwa wale watu wa kijahilia wanakontroliwa na mambo ya asabiyat waljahl, asabiyat arrana, mambo ya watu kujipenda na kujihisi na kutetea ukabila, kila mtu yuko katika upande wake. Ilipofika jamii iko katika hali ile, annasu la yubsiruna alhaq, watu hawaioni haki wala yahtaduna sabila, kwa sababu wanafuata shahwa za kidunia, wanaendekeza mambo ya kidunia. Ulimwengu umekuwa mbaya. Allah anaisifu hali hiyo kwenye Qur'anul Karim kuelezea jamii hiyo, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Nyie jamii ya Kiarabu, watu wa Maka wanaambiwa wakati ule mlikuwa katika hali mbaya, ni sawasawa na mtu ambaye kwamba yumo kwenye ukingoni, wakati wowote ataingia kwenye moto. Akatumilizwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kisha Allah akasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na mtume huyo na dini hiyo ambayo kwamba tumemtumiliza nayo, wala msikae mkabaguana. Akamsifu mtume wake huyo ambaye kwamba amemtuma kwetu sisi, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akamsifu kwenye Qur'anul Karim akasema, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe uko juu ya tabia njema. Akamfanya kwamba ndiyo mtume aliyokuwa bora. Ile sunnatu tafadhul ya kupendelewa hawa na kupendelewa miji mingine na nyakati nyingine juu ya nyakati nyingine, au watu wengine juu ya watu wengine, au sehemu nyingine juu ya sehemu nyingine. Ni sunnatu tafadhul, akaifanya kwa mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja kwamba ni mtume wa mwisho, lakini akamfanya kwamba ndiyo mtume bora kuliko mitume wote waliotangulia. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd wa laqad faddalna ba'd an-nabiyyina ala ba'd. Kwa aya hizi zinaonesha kwamba sunnatu tafadhul ya kufadhilishwa baadhi ya mitume kwa baadhi, vyeo vyao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio katika suala la imani. Imani tunatakiwa tuwaamini wote, lakini ile swala kwamba huyu ni bora mbele ya Allah, Allah akamweka mtume wetu kwamba ndiyo bora kuliko mitume wengine wote. Kwa ule ubora aliopewa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na sisi wale wenye kumfuata mtume yule, kipenzi kile, mtetezi yule Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukawa umma bora, kwa kuwa yule ambaye kwamba twenye kumfuata ni mtume bora. Allah akasema kwenye Qur'anul Karim, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Al-afdaliya tuliipata sisi sio dhati yetu sisi, bali ni kwa sababu tu tumeambatana na aliyekuwa mbora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kwa ajili ya hiyo ukawaona wanawachuoni wametafannan, wameogelea na kuzungumza katika sehemu mbalimbali kumsifia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akapatikana mwanawachuoni mmoja na wengine wengi, huyu ni ala sabili almithali, kwa njia ya mfano tu. Mwanawachuoni At-Tilimsani akatunga kitabu kizima akakiita Fathul Mutaal fi Madhi Ni'al. Kitabu kizima anasifu, anaongelea kiatu cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wakaja wengine wakamzungumza, wakamuelezea, wakamuelezea mpaka wa mwisho katika hizi zama tulizokuwa nazo, karne za karibuni tu, akatoka mtu asiyekuwa Muislamu akaeka watu 1000 duniani wenye taathiri kubwa, wenye wafuasi wengi. Yeye si Muislamu, lakini kalamu yake haikumzuia zaidi ya kumweka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mtu namba moja mwenye wafuasi wengi na mwenye taathiri nyingi kwa wale wafuasi wake. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati anataka kuelezea yale mafungamano yetu sisi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia uslubu aliotumia, akatuambia wa'lamu anna fikum rasulallah, tambueni kwamba nyie mafungamano yenu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mifungamano ya kitu kuwa ndani ya kitu hakiwezi kuepukikana hata siku moja. Na ndio maana leo tuko karne ya 15, lakini angalia taalluq ya Waislamu kwa kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa'lamu anna fikum rasulallah, walaysa wa'lamu anna fikum wa'lamu, wala hakusema wa'lamu anna ma'akum rasulallah, lakini amesema wa'lamu anna fikum rasulallah, kuonesha kwamba ule upendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam umo ndani ya nyoyo zetu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutupenda sisi pia umo ndani ya moyo wake. Na Allah mtume huyu, mtume wetu, kipenzi chetu, shafii wetu, mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamfanya kwamba ni binadamu kama tulivyokuwa sisi binadamu, ili kuwe na uwepesi katika kumuigiza na kumfuata. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaykum, min anfusikum. Na katika aya nyingine, laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Kwa nini anatokamana na ubinadamu? Hakuwa anatokamana na umalaika? Ili kuwe na nafasi kwetu sisi uwepesi wa kumuigiza na kumfuata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikawa utofauti wake, pamoja kwamba ana ubasharia, ubinadamu, lakini vile vile Allah akamuongezea jambo jingine, an-nubuwa ndani yake. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, mimi ni bashar kama mlivyonyie, lakini mimi nimeongezewa chengine kwamba mimi yuha ilayya, napewa wahi, na hii ndiyo sifa ya an-nubuwa. Ikhwata al-iman, katika hadithi ambayo kwamba amepokea Ummi al-Mu'minina Aisha radhiyallahu anha, ambaye hadithi hiyo anasimulia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam Anayesimulia maneno kwamba ameelezewa na Jibrili maneno hayo. Angalieni maneno anayasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia Aisha na kutuambia sisi. Jibrili anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qallabtu mashariqa al-ardi wa magharibaha, nimepekua pekua mimi mashariki ya ardhi na magharibi ya ardhi, kwa maana kapekua ulimwengu mzima. Jibrili anasema falam ara rajulan afdala min Muhammadin, sikuona katika kupekua kwangu mtu aliyekuwa ana ukamilifu wa ubasharia, ukamilifu wa ubinadamu na aliyekuwa bora kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajar mwanachuoni mkubwa anasema lawaihu siha dhahiratun ala matni hadha alhadith, usahihi wa hadithi hii unaonekana nje nje kuonesha kwamba hakuna aliyekuwa bora zaidi ya mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na yeye mwenyewe anajielezea mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema ana sayyidu waladi Adam wala fakhr, ukiwachukua watoto wa Adam mimi ndiyo bwana wao wote, mimi ndiyo kiongozi wao, mimi ndiyo mbora wao. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anamalizia anasema wala fakhra. Wanawachuoni katika kuifasiri hadithi hii wakasema kwamba hili neno wala fakhra, Mtume anasema wala sijifakharishi kusema hayo, kwamba ndio uhalisia, au wala fakhra, kwamba hakuna ufahari zaidi ya ufahari huo, kwamba mimi ndiyo bora kuliko waliokuwa wote. Ana sayyidu waladi Adam wala fakhra. Na kwa uzuri huo aliokuwa nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah akatutaka tutambue neema hii katika Qur'anul Karim, akatutaka tujue kwamba miongoni mwa neema nyingi ambazo kwamba sisi binadamu tumepewa na Allah, umepewa neema, tumepewa neema mbalimbali, afya, umepewa neema ya siha, neema ya mke, neema ya watoto, neema ya uhai, neema nyingi binadamu amepewa. Lakini zinapotajwa neema, neema zote zinapotajwa, ikitajwa neema ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hakuna neema inayofanana na neema hii. Ndio neema namba moja kabisa. Na kwa ajili ya hiyo ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ali Imran alipoisema aya kuitaja neema ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hakutumia neno lolote linaloweza kudhibiti maana ya neema zaidi ya kutumia neno laqad manna Allahu ala almu'minin. Ilikuwa upo uwezekano wa kutumia kitu chengine kusema laqad an'ama Allahu ala almu'minin, lakini akaliona neno an'ama halitofidisha umakini unaofidisha neno manna, akasema laqad manna Allahu ala almu'minin. Wanawachuoni wanatuambia kutumika neno manna na lisitumike neno an'ama, wakati yote mawili yanaelezea mlango mmoja, mlango wa neema. Wanasema kuna dalala kubwa, kuna maneno makubwa yanayoonyesha kwamba alqat'u, kwamba ikitajwa neno neema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kata kwamba hakuna neema inayofanana na neema ya kutumwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Salatuk, swala yako wewe ungeijua vipi kama sio Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Siyami yako wewe ungeijua vipi kama sio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuishi na watu ungejua vipi kama sio Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Na ndio maana mwenyewe akasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumilizwa mimi kuja kukamilisha tabia zilizokuwa njema. Wanaochuoni wanasema binadamu na Muislamu na mu'min hawezi kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya kutumia njia ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana aya nyingi kwenye Qur'anul Karim utaona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaambatanisha toa yake, kumtii kwake, na kisha anamleta kumtii mtume wake, anaviweka vitu hivi viwili katika daraja moja, kwa sababu huwezi kufika kwa Allah isipokuwa kwa njia ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwenye aya nyingi, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasul wa man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah, ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul. Hii ni kuonesha kitu gani?
Kuonesha kwamba bila ya kumpenda na kumtii na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe Muislamu huna chochote katika maisha yako. Hiyo ni katika upande mmoja. Upande wa pili, tumwangalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyozungumzwa kwenye Qur'anul Karim. Tunaisoma Qur'ani asubuhi na jioni, usiku na mchana, lakini je, twajua kwamba amezungumzwa vipi ndani ya Qur'anul Karim mtume wetu? Tukiwa ndani ya siku, ndani ya tarehe ambayo kwamba amezaliwa mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani imemzungumza vipi? Imemzungumza wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba yeye yuko juu ya tabia njema. Lakini Allah hakutosheleka na hapo tu. Mitume wote waliotajwa kwenye Qur'anul Karim wanapokuwa wametumilizwa kwenda kuwazungumzisha kaumu zao, watu wao, wameenda kuwalingania watu wao, wale mitume wengine wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanapofika kwenye kaumu zao zile, huwa wanakutana na vitimbi mbalimbali, wanatukanwa, wanaambiwa hivi, wanaambiwa hivi. Wanapokutana na vile vitimbi, tuchukue ni mfano tu wa vitimbi kama vitatu au vinne vya mitume wengine waliotangulia, alafu zile kaumu zao jinsi walivyokuwa wakiwafanyia wale mitume. Kwa mfano Nabii Musa alayhi salam alipokwenda kwa Firaun, Firauni alimwambia vipi? Wa inni la adhunnuka ya Musa mashura, mimi ninachodhania na nilichokuwa na yakini nacho. Firauni anamwambia Musa kwamba wewe umerogwa, hukuja tu kunilingania hivi hivi bure, umerogwa. Ni tuhuma ambayo kwamba Firaun anaielekeza kwa Nabii Musa alayhi salam. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtetea Nabii Musa au Nabii Musa alijitetea mwenyewe? Nabii Musa alayhi salam alijitetea mwenyewe, akamwambia Firaun, wa inni la adhunnuka ya Firaunu mathbura, na mimi ninachoamini kwamba wewe Firauni ni mtu ulioondolewa baraka. Katukanwa, anajitetea mwenyewe. Hivyo hivyo Nabii Nuh, qala almalau min qaumihi inna lanaraka fi dhalalin mubin, wanamwambia Nabii Nuh, wewe twakuona ni mtu uliopotea. Nabii Nuh anajitetea, qala ya qaumi laysa bi dhalala, jamani mimi sijapotea, sijapotea. Vile vile Nabii Hud wanamwambia wa inni la safaha, wanamsingizia na ujinga. Anamwambia qala ya qaumi laysa bi safaha, jamani mimi sina ujinga. Lakini angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati kaumu yake wanamwambia wewe ni mwenda wazimu, wewe ni majinun, wewe ni hivi, wewe koo lako limekatika, hajibu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna kafainaka almustahziin, tuachie sisi, sisi ndio tutakokujibia hawa watu wajinga. Nun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, Nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Allah ndiyo anamtetea mtume wake, sio mtume mwenyewe anayejitetea. Nabii Musa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasubiri mtume wake kumuomba, anamwambia alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, na mengine mengi mengi yaliyojaa ndani ya Qur'ani yenye kuthibitisha kwamba mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yeye ilikuwa ana cheo maalumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuwa na anania, hakuwa na ubinafsi wa kujipendelea mwenyewe au kuwapendelea ahli baitihi, watu wa nyumbani kwake. Alikuwa hamu yake na shughuli inamshughulisha kwenye akili yake siku zote ni kufikiria umma wake. Chukueni mikasa miwili inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kutwa ilikuwa akitufikiria sisi. Mara moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizisoma aya mbili, moja iko mwisho wa Suratul Maida na nyingine imo ndani ya Suratu Ibrahim. Aya yenyewe mmoja, Nabii Isa alayhi salam anasema in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Nabii Isa anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na kaumu yake, ya Rabbi, ukiwaadhibu ni waja wako, lakini ukiwasamehe wewe ndio mwenye nguvu na wewe ndio mwenye hekima. Kisha katika Suratu Ibrahim Nabii Ibrahim anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni waman asani fa innaka ghafurur rahim. Watakokuasi wewe unao uwezo wa kuwasamehe, lakini ambaye ameenda kinyume hali inarudi kwako. Mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anazisoma aya hizi mbili akawa analia kilio kizito. Jibril akatumwa aje amuulize nini kinachomliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akafika pale na Allah anajua kinachomliza mtume wetu. Alipofika Jibril akamwambia, ya Muhammad, nini kinachokulizwa? Nimetumwa na Mola wako. Anamwambia ummati, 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 umma wangu, umma wangu, umma wangu. Arudi Jibril arejesha jibu kwamba anafikiria umma wake nao watakuwa na hali gani. Inashuka aya, anaambiwa wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, utapewa na Mola wako yale yote ambayo kwamba wenye kuyatarajia wewe Muhammad mpaka uridhike. Na hivyo hivyo tu, sio hivyo. Hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna likulli, hakika ya kila mtume, inna likulli nabiyyin da'wa, kila mtume ana dua ambayo kwamba anaiomba na ile dua anakubaliwa. Kila mtume amepewa jambo hilo, lakini yeye anasema nimeificha dua yangu, nimeiweka kwa ajili ya watu gani ya Rasulullah? Kwa ajili ya nafsi yake? Kwa ajili ya ahli baitihi, watu wa nyumbani kwake? La, liajili ummatihi, kwa ajili ya umma wake. Wewe umefanya nini kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa masahaba wenzetu walikuwa wao wanafikiria mno jinsi ambavyo kwamba amekwenda mmoja katika Ansar, sahaba wa Kiansar amekwenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafika ya Rasulullah, huku analia yule jamaa wa Kiansar, ya Rasulullah, mimi naogopa itafika siku sitoweza kukuona tena, itakuja zama siwezi kukuona tena, leo nakuona, leo nakuona, itakuja wakati sikuoni tena. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akanyamaza, akamwambia sasa kinachokuuliza ni nini na tayari unaniona? Yule sahaba anamwambia nimefikiria mambo ya akhira, nimefikiria kwamba itafika siku ya hisabu, na ikifika siku hiyo wewe utainuliwa daraja yako, utaingia peponi, lakini pepo ile utakwenda kuingia pamoja na mitume wengine na walio wakubwa wakubwa. Mtume akamwangalia yule sahaba akaona ameangalia mbali, kumbe hazungumzii kuniona mimi hapa duniani, anaangalia kwamba akhira hatakuwa naye. Zashuka aya zinazosema waman yuti llaha warrasul, na yoyote ambaye kwamba atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake kuanzia tangu zama zile mpaka sasa hivi, waman yuti llaha warrasul, ana kitu gani? Faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Jilazimishe na taa ya kumpenda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuwafundisha watoto, kulingania watu kama vile alivyolingania Mtume kwa hikma na busara, kujiepusha na yale yote ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akijiepusha nayo. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Na tujihadhari na kuwakhalifu mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi kwa watu kwa kuzungumza vizuri. Jiangalie wewe muamala wako, unazungumza na watu vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kuondoka duniani akiwa salimu sadr, kifua chake kiko safi, hakina makando kando. Jiangalie wewe una makando kando mangapi? Tuhuisheni siku hii, tarehe hii ya kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kukumbushana jinsi mtume wetu alivyoishi na watu. Hutuba moja haitoshi, lakini kwa wakati ni mfupi, kwa haya machache tukumbushane na tuwaelezeni watoto waijue na wamjue mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala tada' fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.